Hello guys, hello guys. Mko aje? I hope mnaendelea fiti tu kabisa. Nimewamiss tu kabisa. But God ni faithful, amekuwa mfiti tu kabisa. I thank him for everything. Na pia nataka kuwa thank nyinyi mafans, mmekuwa wa muhimu tu kabisa. May God bless you. Mungu awa protect kabisa kila mtu mahali penye yako. God akuwe pamoja na wewe. Na Mungu akulinde na abariki kazi ya mikono yako tu kabisa. Kumbuka it's DMK Favoured hapa hivi. Kama kawaida mimi mkiniona jua lazima kuna mambo mazuri ama mambo mageni ambayo yamefanya nini? Yamepatikana ama namna gani? So before tuendelee, kwa sababu sitaki tuongee sana, Ningependa tu bonyeza hiyo subscription button hapo hivyo, make sure you subscribe kama huja subscribe and make sure you like this video tunapoendelea kuongea, kwa sababu mambo ambayo niko nayo hapa hivi manze, ni vizuri niwaelezee tu, kwa sababu ni kitu ambayo nimeona ni vizuri niitoe ama namna gani. So guys, kuna huyu jamaa, this guy anaitwa Dante. Sijui nini inasumbua Dante, hakuna haja niwafiche, I don't know. Sijui nini inasumbua Dante. Dante ako na shida. Na si shida kidogo, shida kubwa kabisa. Dante anatoka Kenya, anaenda kujificha somewhere in Tanzania. Mimi nimeiweka tu wazi Tanzania kwa sababu already ishajulikana. Na hakuna ati shida tukificha ficha ama namna gani. Dante ako Tanzania. Na Dante alipotoka hapa alienda Tanzania kwa sababu ya his own safety. Kwa sababu ya safety yake yeye mwenyewe. Na alipofika kule Tanzania, amekaa huko kwa muda, na nataka kuambia, unapotoka kwa nchi yako unapoenda kwa nchi nyingine ambayo ni ngeni ama ni nchi mgeni pale nje, Lazima kuna zile stakabadhi ambazo unachukua. Kuna zile stakabadhi ambazo unachukua. Na unapochukua hizi stakabadhi ni ishara kuonyesha ya kwamba sasa wewe unaweza kuingia katika ile nchi, kwenda kukaa kwa ile nchi, lakini haujakuwa mwenyeji wa ile nchi. You are just a visitor. Wewe ni mgeni na wewe umeenda tu kutembea katika ile nchi. Dante alipotoka hapa alitoka na stakabadhi za kwenda katika nchi ya Tanzania. Maana kuna unapowezi ingia tu pale kwa nchi nyingine kama huna hizo stakabadhi, lazima utakuwa nazo. Lakini pia kwa hizo stakabadhi, kama ni hapo Tanzania, kuna ile muda ambayo unakuanga umepewa, ama mwenyewe unasema ya kwamba nitakaa muda huu, nitakaa muda huu, baada ya hii muda ikiisha mimi nimefanya nini? Nimetoka, nimerudi katika nchi yangu ya mama. Kitu kama hiyo. Sasa kuna shida kubwa. Dante alipotoka Kenya akienda Tanzania, ndio alikuwa na stakabadhi. Hizi stakabadhi zimesema aende akae pale katika ile nchi wiki 2 ama wiki 3. Tuseme wiki 3, ameenda akae pale wiki 3. After hizo wiki 3 kuisha, anafaa kuwa anarudi wapi? Anarudi Kenya. Lakini sasa ndio hizo wiki 3 zimeisha, Dante bado ako Tanzania. Sasa jamaa na kiburi yake, sijui ni mambo gani, sijui ni kitu gani inamsumbua, ameenda Tanzania na amepeleka kiherehere Tanzania. Kwa wenyewe hakutakagi kiherehere. Hata wewe unaendaga kwa mgeni, unaweza enda kwa mgeni uanze kujipakulia chakula mwenyewe ujiwekee kwa sahani. Unaweza enda kwa mgeni uanze kuzurura mpaka unaenda kwa bedroom ya mgeni. Unaweza enda kwa mgeni mpaka sasa unajifanya ni wewe ndio mwanaume wa hiyo nyumba ya mgeni. Haiwezekani. Ukienda pale katika nchi ya ugeni ama katika ile area ya ugeni, you must respect that area. Tulia. Wewe pale, wewe ni mgeni. Wewe wale wengine wakijiita wa TZ ama wana TZ, wewe sio mwana TZ, wewe ni mgeni, wewe ni Mkenya. Umeenda pale kwa shughuli zenye zimekupeleka pale. Muda wako ukiisha unafanya nini? Unarudi. Lakini sasa Dante amepeleka kichwa yake pale, kiherehere pale. Mimi nasemanga ukweli, mimi sifichangi kitu. Mimi nasemanga ile kitu yenye iko. Mtu akinichukia anichukie. Unaona? Dante amepeleka kiherehere pale Tanzania na street, mambo yake ya street pale kwanza kusanitize pale Tanzania. Na mnajua saizi kwanza kuna zile vita ambazo tuko nazo sisi kama Wakenya na Wanatanzania, kuna zile vita ambazo tuko nazo sasa hivi. Suluhu kule hataki kusikia mambo na Wakenya kwa sababu Wakenya wamemuingilia vilivyo. Alafu Dante anachukua kiherehere anapeleka kule kwa ma street nini na nini. Mimi nikimpigia simu nikimwambia Dante fanya hivi hataki kusikia. Tukiongea Dante fanya hivi hataki kusikia. Yeye sasa ni Mr. Know All. Anajua kila kitu. Anajua kila kitu.
Siku nyingine hapa ananipigia simu anaanza kuniambia, oh, sijui ati huku sijui mambo imekuwa ni kama mambo inaenda ikiharibika haribika. Alafu sasa kila kitu ambacho kimeniudhi kabisa na kimeniudhi kabisa, huyu jamaa hanyamazi. Ametoa ile mambo ambayo iko hapa Kenya, ameanza kwenda kuambia watu wenye wako kule Tanzania ya kwamba sijui Kenya kuko hivi, mambo inafanyika hivi, oh sijui kulienda hivi kukarudi hivi. Sasa unaenda kuambia watu wageni, watu wenye haujui. You are going to tell them what is happening behind you. Unaenda kuambia chenye kimekufanyikia, chenye kinaendelea pale nyuma. Mbona hawa watu wasikutafutie njia? Mbona watu wasikutafutie njia? Mimi nimeshindwa, kwani huyu Dante nini mbaya naye? Sijui nini mbaya naye. Sasa ile kitu ambayo iko hapa, the main issue that is here. Dante mimi nimepigia simu. Baada ya kumpigia simu, ananiambia tu sijui amechukuliwa na magaidi. Mimi nilipigia tu simu. Akaniambia amechukuliwa na magaidi. Na kutoka hapo ananiambia ni kama kuchanganya, sijui kama kuchanganyikiwa ama namna gani. Ati sijui nimechukuliwa na magaidi, wanasema ati wao ni maaskari. Lakini mimi nikiangalia naona ni kama ni magaidi. Sasa mimi sijui kama ni ukweli ni magaidi ama ni askari, I don't know. Na kama ni magaidi tutajua. Lakini kama ni maaskari, mimi nakwambia Dante, hiyo ni kiherehere yako imekupeleka Tanzania. Hiyo ni kiherehere yako imekupeleka Tanzania kama ni maaskari. Na hapo penye huko ujichunge sana. Mimi nakwambia ujichunge sana. Ukitoka huko nilikwambia jichunge. Wewe ukaenda pale haukutaka kusikia chenye nilikwambia. Yamekupata sasa hivi. Yamekupata sasa hivi. Saizi kwenye huko saizi simu yako ndio hiyo, hata nikipiga haingii. Sijui kama ni kuzimu imezimwa ama imefanyiwa namna gani, nikipiga haingii. Sijui. Na nataka kukwambia wale watu ambao wamekuset ama wale watu ambao wamekufanya ukashikwa ni wenye umetoa kiherehere huku ukaanza kuwapatia ukiwa kule. Kuambia ati oh sijui kumefanyika hivi, kumefanyika hivi, kumefanyika hivi. Hao ndio wamefanya ukashikwa kwa sababu they know, wanajua sasa wewe ni gaidi. Wanajua wewe ni gaidi, umeenda kujificha huko kwa nini? Kama hungewaambia utulie ingekuwa ni sawa, lakini umeenda pale ukapeleka kiherehere ukawaambia ati sijui kule juu kulifanyika hivi, kukafanyika hivi, kukafanyika hivi. Kwa hivyo in their mind, in their head, they know very well wewe ni gaidi. Wewe ni gaidi sugu. That's why umetoka kule unatafutwa. Unaona? Na kama kweli hao ni askari wamekuja kukuchukua, chunga sana. Wasije wakakufanyia kitu ambaye ni mbaya. Kwa sababu Tanzania wako na machungu sasa hivi. Wewe ni Mkenya, uko Tanzania. Na unajua venye Kenya tumekuwa tukipelekana Tanzania. Sasa hizi Tanzania wako na machungu zaidi ya zaidi. Usipojichunga watakufinya. Hawa wanaweza kufinya hata makende. Watakufinya na watakufanyia kitu mbaya. Omba Mungu sana penye huko. Omba Mungu sana penye huko. Mimi nilikwambia vizuri sana ufanye. Dante, usifanye hivi. Usifanye hivi. Pitia hii njia, usipitie hii njia. But ukaenda ukagaidi yale mambo ambayo nilikwambia. Kiherehere yako sasa angalia venye imekupeleka. Angalia vile imekupeleka kiherehere yako. Na watu hata kukuangamiza ni dakika moja. Kwanza huyu msichana uliona venye alikuwa anaongea? Uliona kasichana ako sijui kama ni kaaskari ama ni sijui ni nini. Uliona venye kalikuwa kanaongea. You never know. Ile kitu mimi nashuku, sijui ni kwa nini mimi nashuku tu hivi. Sijui kama ni magaidi hao watu. Mbona hawangekuonyesha hata kitambulisho ya kazi? Mbona hawangekuonyesha kitambulisho ya kazi? Mbona hawangekuonyesha? Mimi nashuku sana hapo. Lakini wacha tungoje. Kama mambo itakuwa ni sawa, mimi nakuombea penye huko. Ombea penye huko, kama uko ndani, simu yako ukifungulia, kama ikifunguliwa, ukinipigia ni sawa, I will respond. But nataka kukwambia and I'm warning you. Huko ni kwa wenyewe. Utadipotiwa. Na deportation ya kutolewa kuletwa huku haitakuwa mzuri. Haitakuwa mzuri hata kidogo. Usifikirie itakuwa sawa. Haitakuwa poa. Ujue huko ni kwa wenyewe, na ukienda pale lazima ufuate zile sheria ambazo ziko katika ile nchi. Lazima ufuate zile sheria ambazo ziko katika ile nchi. Si ati sasa umekuwa pale sasa ati unaweza fanya kila kitu. Unaanza kuingia pale kwa ma street, unaanza na mambo yako unaanza kufanya pale kwa ma street ukifanya fanya. Utatandikwa, utafinywa. Suluhu atamalizana na wewe. Suluhu atamalizana na wewe vibaya kabisa. Vibaya. Tanzania sio kama Kenya. No. Tanzania sio kama Kenya. Uko kama wewe ni kichwa ngumu, kama wewe ni kitu kiherehere, utakipata huko.
Na kitakuumiza flat. Mimi natakanga mtu mwenye ananisikiliza. Nikikwambia fanya hivi, usipofanya hivi kitakupata na kitakuramba. Na kikikuramba usikuja kuniambia oh DMK, oh nilifanya hivi, nilifanya hivi, because I told you na ukakataa kusikia. Mimi nimetumia hata pesa zangu kwako kwa sababu nilikuwa nataka mambo yako ikue iko sawa, uweze kuondokana na hizi maneno yote. Na that's not a problem kulingana na mimi, kwa sababu nilikuwa naifanya out of good heart. Unaona? Lakini sitaki, kuna vitu zingine siwezi taka kuona zikifanyika hivi hadharani na wewe mwenyewe ndio unafanya zifanyike. Ai, hiyo kitu. Sasa huyu jamaa sijui ulimuita sijui ni dalali ama nani, huyu mwenye alikuwa hapa na kakofia. Huyu sijui ni nani kwako wakati uko huko, sijui kwa sababu ulisema ya kwamba unamjua. Huyo sijui ni nani. Na unampatia siri kwa nini? Mambo yako yote unampatia kwa nini? Unampatia mambo kwa nini? Kwenda kumwambia vile mambo inaendelea. Ile kitu ilifanya ukatoka Kenya. Si huyu mtu ataenda kukuitania, na yeye ndiye ameenda kuita hawa watu. Ameenda kuita mpaka hawa wenye mimi sijui kama ni maaskari ama ni magaidi, yeye ndiye ameenda kuwaita. Yeye ndiye ameenda kuwaita, na sasa saa hizi penye huko ni mashakani. Penye huko ni mashakani. Sina lingine la kuongeza ama kusema. Ile kitu yenye iko, mimi ningoje, nisubiri, nione matokeo. Kama ni maskari, muongee na wao, najua watakuachilia. Na wakikuachilia utapewa nini ya kutolewa, ya kutoka wapi? Ya kutoka katika nchi ya wenyewe. Najua hiyo lazima, hiyo nayo lazima, najua lazima watakuleta juu. Na kama watakubalia kukuongezea muda, then itakuwa ni sawa. Lakini mimi nahofia sana. That area that you are right now ni wewe tu na Mungu. Na mimi nakuombea Mungu akulinde mahali penye uko. Popote ambapo ulipo. Mimi sijui penye uko sasa hivi. Sijui mikono yenye uko sasa hivi. Sijui kama uko kwa mikono ya serikali ama uko kwa mikono ya magaidi. I don't know. You are the only person who knows all this. Makaratasi si uliko nayo? Na si imesha expire. Ile muda yenye ulikuwa umeenda nayo, uenda kukaa pale Tanzania, si muda imeshaisha. Na nilikwambia vizuri sana. Chunga. Chunga. Muda uliisha. Wewe badala ya kurudi ama kuanza kufanya mambo ingine ya vile utaweza kurudi Kenya, wewe ukaenda pale kwa sababu ya kiherehere na kiburi, ukaanza kufanya shughuli zako pale. Punguza kiherehere. Wacha kiburi. Hizo ni vitu mbili ambazo zinafanya mtu apoteze mwelekeo kabisa. Na mambo yake ama siri zake nyingi zipate kujulikana. Kiherehere inafanya siri zako nyingi zijulikane. Kiherehere inakuletea shida nyingi sana. Ndio hizi zimekuja. If only ungesikia vile nilikuelezea, haungejipata mahali penye huko. Mi sina mingi ya kusema. Ni hayo tu. Guys, mimi sina mengi ya kusema guys. It's only that. Nilijaribu kuona this Dante, nikajaribu kumuongelesha. Akienda pale atulie, awache kiherehere, awache mambo mengi. Awache kushinda akipeana vile mambo yake inaendelea. Stories zake awache kushinda akizispread kila mahali. But he didn't even listen to me. Aliona yeye ndiye anajua sana, akaona afanye vinye anaona ni vizuri. Sasa hivi vizuri yenye alikuwa anaona afanye sasa ndio hii sasa imempelekea ile mambo yenye amepatana nayo. Sina mengine ya kusema. Na mimi nimeondokea. Akifika mahali kama simu yake atakuja kurudishia, aone atanipigia simu, then well and good, aniambie venye kunaendelea. Lakini mimi for now I can do nothing. Only to watch and wait to see what will happen from there. Na kuombea Mungu akulinde mahali penye uko kabisa na kulinda kabisa. Na kama hao watu ni wale wakora, wasikufanyie kitu mbaya. Na kama ni maaskari, muweze kuongea na wao, mambo ikuwe shwari. Kama ni muda utaongezewa ni sawa, lakini wacha mambo mengi kiherehere, wachana nayo na kiburi, wachana nayo kabisa. Okay guys, make sure before you leave the channel guys, make sure you subscribe. Kama wewe ni mgeni, subscribe hapo hivyo. Alafu make sure you like the video. I love you guys. I love you. I love you so much, so much, so much. God bless you. God bless you. God bless you.